Hello, once again ni chumba cha tatu chao ni kukaribishe, na hii bado ni sauti ya mwenenu bin Nasib ambaye tunakutana kwenye Instagram, Twitter, Facebook kwa jina hilo hilo Mwenenu bin Nasib. Unaweza kutafutana pia privates kwa ajili ya ushauri wa hapa na pale. Kuna kitu kinatokea na mara kadhaa huwa nakisikia watu wakikizungumza, haswa baada ya watu kuachana. Utasikia watu wa pembeni, wakati mwingine watu wa pembeni, si kuachana sio uadui, tunaweza tukaachana tukawa marafiki tu. Au wale watu ambao wameachana, mmoja akasema yo, tunaweza tukawa marafiki. Tena mara nyingi anayesema kwamba tunaweza tukabaki kuwa marafiki ni yule mtu ambaye yeye ndo amevunja hayo mahusiano, ndo anamwambia mtu aliyevunja naye mahusiano eti tunaweza kuwa marafiki. Guys, unajua Afrika miongoni mwa vitu ambavyo vinatuondosha mapema sana kwenye huu ulimwengu, au wakati mwingine vinatupa tatizo la afya ya akili, ni ile hali ya kuyaigizia maisha. Tunawezaje kuwa marafiki? Tunawezaje wakati tumeumizana? Unawezaje kuniambia mimi niwe rafiki na wewe ambaye nilikukodia nyumba na ndani ya nyumba hiyo nikakufumania na mwanaume mwingine? Nilikupa usafiri na usafiri huo ukawa unatembea na bwana mwingine. Unawezaje kuniambia tuwe marafiki? Unawezaje? Na hakuna siku katika wakati wa mahusiano yetu uliwahi kuniambia labda I'm weak, performance yangu ni mbovu, sikuridhishi. Hujawahi hata kuniambia, hata katika njia ya utani. Zaidi ulikuwa unaniigizia hata kwenye tendo. Ulikuwa unaniigizia that you are okay and you are not okay katika tendo. How unataka mimi niwe rafiki na wewe? Ni unafiki. Tuacheni kuzungumza mambo katika njia ya kinafiki nafiki. Njia ya theory za watu walizoziandika, falsafa zilizoandikwa ambazo kutekelezeka katika mazingira ya kibinadamu kawaida ni ngumu. Ni kweli hatuwezi kuwa maadui, tunaweza tusiwe maadui kwa sababu tulishawahi kupendana, tulishawahi kufanya mambo mengi ambayo yalifanywa na wapenzi, tulishakaliana wazi kabisa miili yetu. Lakini hiyo haina maana kwamba ndio tuwe marafiki. Tunaweza tusiwe marafiki alafu pia tusiwe maadui, tukawa tuko nomo tu, kila mtu na shughuli zake. Unatakaje tuwe marafiki? Unataka tuwe marafiki wakati baada ya kuachana tu ulisambaza kila aina ya uovu kwa watu? Hakuna hata jambo jema nililokutendea ulilizungumza. Kila uliyekaa naye ulieleza jambo baya ambayo niliwahi kukutendea, ikiwa kwa kusudi au kwa bahati mbaya. Unataka tuwe marafiki? Hakuna mtu uliyekaa naye, hata shoga yako, hata ndugu yako, ukamueleza kwamba tatizo ni wewe. Kile ilipotafutwa sababu ya kwa nini tumetengana, ulisukuma mzigo wa lawama kwangu mimi. Hao unakuja unaniambia tuwe marafiki. Lakini nje ya hiyo, hao wewe unaniambia tunaweza kuwa marafiki. Unajua tulichopita mimi na huyu? You have to be serious. Ni ngumu sana kuwa marafiki kwa watu ambao tumeachana, kwa sababu exactly ni kwamba tulikoseana, tuliumizana, kuna moment tulitesana. Ndio ilivyo. Na kuna moment huenda wewe ndio ulikuja kukatisha mahusiano kwangu. Umekatisha kwenye mahusiano wakati ambao bado nakuhitaji kweli kweli. Mtu anakuambia tu you are not my type. Tumekaa mwaka mmoja, you didn't know it. Ni kwa sababu ulikuwa umenifanya kitega uchumi chako, si ndio? Ni kwa sababu ulitaka showing off na mashoga zako, si ndio? Ni kwa sababu uliachwa na fulani huko na ulitaka kichaka cha kumuonyesha kwamba unaweza kupendwa muda wowote, si ndio? Still bado unaona tuna sababu ya kuwa marafiki. Tunaanzaje? Mimi nataka tu niwaambie watu, haina maana tukiachana tuwe ni waadui, hatuzungumzi, hatusalimiani. Haina maana hiyo. Lakini wakati mwingine tunaziumiza nafsi za watu mpaka mtu akiiona sura yako kichefuchefu. Si kwamba anapenda, yeye ni binadamu, ana hisia, anahisi ile cost uliomgharimu kwenye kifua chake. Na kuna watu wengine ni wazuri, ni wazuri wa kuwa wa kweli tu, hawawezi kuigiza. Ukutana na watu wanaoigiza, unajua kuna wakati tunakutana na ma-ex wetu, ma-ex zetu ambao tunacheka nao, tuna nini, alafu wanaonyesha kama vile they don't care. Tunawatambulisha wapenzi wetu wapya, wanasalimiana, wanagonga tano, wanacheka, life goes on. Lakini kiukweli wanatuigizia kwa makubwa ambayo tumeyasababisha kwenye maisha yao, Kwa ndoto tulizozikatisha kwenye we can you imagine, wewe mtoto wa kiume, kuna mwanamke alishakataa wachumba waliokuja kwa wawili. Wako serious kumposa wamuoe kwa ajili yako, alafu unakuja unamwaga. Kesho unakutana naye unamtambulisha mwanamke mwingine, alafu yeye anacheka, anagonga, anatano nini kwamba it is okay. Na wewe akili yako ya kipumbavu unaamini kwamba huyo mtu yuko okay. Unaamini hivyo. Ndio maana kuna wakati kuna mambo yetu anayumba hatujui tu. Watu tulioumiza huko nao na madude yao wanatusukumia. Ile hali tu kwamba kila wanapotaka kulala wanakumbuka moments zao za msingi ambazo zilikuwa zitengeneze maisha yao, na sisi tuliharibu kwa kujifanya kwamba we are together, tunawahitaji. Kumbe tuna engo tunawasubiria alafu tuwamwage. Tusidanganyane bwana. Wala tusilazimishane kuambia watu kwamba wanaweza kuwa marafiki ma ex. Fine kwa watu ambao kuachana kwao hakukuwa kuna hali ngumu hivyo, inawezekana. Lakini usimwambie mtu eti we can be friends. Mwache yeye nafsi yake iseme, ichague. Ukishajua wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio uliyevunja mahusiano, wewe ndio umesababisha maumivu kwa huyo, usilazimishe vitu viwe easy namna hiyo, rahisi kama unavyotizama. Mambo ni magumu. Celine Dion kuna siku utakuja kutizama wimbo wake, alisema you give me wings so I can fly. Utakuja kutazama mashairi. Ni baada ya kutoka kwa mtu mwingine huko, amekuja kwa mtu anamwambia umenipa mbawa, yani naweza kupaa. Sio kwamba anapaa ile kama malaika, lakini anafika kwenye kilele ambacho alikuwa hafiki wakati yuko na huyu. Si umeelewa? I lost my memory, you bring it back to me. Sisi tunakuaga ni wakati mwingine ni sababu ya watu wakapoteza hisia za mapenzi, wasitamani tena kuingia katika mahusiano ya mapenzi. Sisi tunaingia kwenye orodha ya watu ambao tunawasababisha wengine waamini mahusiano ni kitu kibaya sana. Kama ni mwanamke amini wanaume ni watu wabaya sana. Kama ni mwanaume amini wanawake ni watu wabaya sana. Tumemweka mtu kwenye kona ya namna hiyo kwa matukio tuliyompiga, but you still akiblock namba yako unasema yo, hajui kuachwa, yo hawezi kuacha mambo yaende na aka move on akaanza upya. Unadhani ni rahisi kiasi hicho mtu kumtoa mtu ambaye kama kiukweli kabisa alimuingiza kwenye mvungu wa moyo wake? Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Unasahau hadaa zako ulizomfanyia za maneno, vitendo, kumuonyesha kwamba nobody does isipokuwa yeye. We have to be serious na maisha ya wengine. Leo tumekamilisha hapo na ujumbe wangu ulikuwa ni huo leo kwenye chumba cha tatu. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Jarida la Simulizi. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Tukutane Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, andika Mwenenu bin Nasib. Ciao, next time.